Sometimes vijana ndio wanakufa juu ya kifua. Wewe mwanamke kafa juu ya kifua kwako wewe. Wewe mtoto mbaya sana wewe. Da, ila kwa kweli.
Hey!
Ila kwa nini?
Hey!
Kafufuka mama yangu.
Kafufuka. Yaani wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Hebu tusimame kidogo kwanza nikwambie kitu. Unajua Mwenyezi Mungu ameumba vitu vizuri sana. Na kila kitu ambacho Mungu anaumba ana maana yake. Hebu tazama juu. Unaona nini juu? Kuna mawingu, lakini yale mawingu yana rangi ngapi?
Mbili.
Mbili. Kuna la blue na meupe. Unajua rangi nyeupe inawakilisha nini?
Rangi nyeupe mpenzi wangu, si upendo la.
Upendo. Sasa leo nataka tuanze nyumbani, sawa? Hizi yaani huku kuzunguka kote lengo tuende zetu wapi? Nyumbani.
Wewe unanipenda.
Sana. Hebu furahi basi hata kidogo jamani. Furahi hata kidogo jamani. Baby, twenzetu mama, kipenzi changu. Baby, hapa ndio nyumbani kwetu, naishi na mzee wangu, kwa hiyo usiogope.
Wow, pazuri.
Twenzetu. Yeah, kwa baby kuwa huru kabisa. Wala usiogope. Hapa ndio magetoni, naishi na mzee. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana kipenzi changu. Karibu sana. Baba! Baba! Mungu wangu nimeua mamangu tafadhali mamangu. Baba! Mungu wangu tafanyaje mimi jamani mtoto mdogo hivi? Baba yangu! Oh shit! Baba njoo baba, wai baba njoo baba, kuna matatizo.
Nini kwa mwingiliwa na nyoka?
Hapana baba, wai baba njoo baba, baba njoo baba, baba njoo.
Kuna nini? Oh no. Wewe Mungu. Wewe jembe langu unalilia nini tena? Kuna nini tena? Sasa unalia nini mwanangu? Nini kilichokukuta mwanangu? Nini kinachokuliza jembe langu? Nini tena jamani? Kuna matatizo gani? Au kuna mtu umemdunda au nani huko?
Baba, nimeua baba, nimeua baba, baba, nimeua baba.
Mtume. Wewe mtoto wewe biba usiseme hivyo umeua.
Ndio baba, nimeua.
Mtume roho yangu mwanangu. Umeua, umemchapa mtu ngumi, umemkunguta ngumi za uso za kinena ama vipi? Umeua na nini?
Hamna baba. Unajua mimi nilikuwa kuna msichana alikuwa analinga mwigiza ndani akafariki.
Umeua mwanamke?
Ndio baba.
Umemuingiza mwanamke ndani umeua?
Baba.
Au umeua kwa ajili ya mapenzi?
Baba, mapenzi alimzidia babangu.
Mtume roho yangu. Yaani mapenzi yamekuwa mazima mpaka unaua mwanangu?
Baba, twende ndani ukamwona, twende ukamwona.
Nisubiri kwanza nikamuona. Nisubiri kwanza nikamuone.
Baba.
Wewe mapenzi mpaka unaua? Wewe una mshipa mgumu wewe. No.
Baba, bahati mbaya tu mzee wangu.
Wewe umelisi bwana ni kwa babu yako. Wewe nikaangalie mwanangu. Hiyo balaa.
Baba nitafanyaje?
Hebu ngoja kwanza. Umeua kabisa mwanangu, umeua kabisa.
Baba, twende ukaona baba.
Mwanangu yeye hatari. Nisubiri kwanza nikamwangalie.
Haya.
Jamani wewe mtoto una mlopolopo.
Nitafanyaje mimi?
Hapa.
Haya, mwenzenu nitafanyaje?
Mama yangu mtume, mama yangu mtume roho yangu. Mwanangu kweli umeua. Wewe mtoto wewe.
Baba, baba ndio jela mapema nakufa mie.
Sasa haki ya Mungu ndio tunafanyaje mwanangu? Mwanangu tutafungwa wewe na mimi. Wewe na mimi ndio tunafungwa hapo. Haki ya mama wewe jela mimi jela. Maisha kwa Mungu mwanangu, mbona unakuwa hivi lakini? Mapenzi gani mpaka unaua mwanangu? Mwanangu umeua kwa ajili ya mapenzi, wewe mtoto kama una mshipa mgumu mno.
Mama yangu.
Kama pundamilia.
Sasa baba jela kula sana michezo mibaba baba, mimi naogopa jela baba.
Haki ya Mungu.
Sasa baba tunafanyaje baba? Mimi sielewi baba.
Tufanye vipi kama mimi ukafungwa wewe mimi niendelee kuishi mwenzangu. Wewe ndio maana yake.
Baba jela kubaya kule baba, tunajua jela watu wana michezo mibaya baba mamangu.
Sasa kama ulikuwa unaliona jela kubaya, kwa nini umeua mwana? Kwa nini umeua? Kwa nini unafanya mambo taratibu taratibu? Kwa nini unafanya mambo taratibu taratibu? Unafanya kwa mpaka unaua. Kazi unayo sasa. Au una mshipa mgumu wewe kama punda milia.
Baba bahati mbaya tu ile baba, ile bahati mbaya.
Bahati mbaya mimi naona kama sometimes vijana ndio wanakufa juu ya kifua. Wewe mwanamke kafa juu ya kifua kwako wewe, wewe mtoto mbaya sana wewe. Da, ila kwa kweli.
Hamna baba.
Ila kwa nini? Kafufuka mama yangu.
Wewe kafufuka mama.